Mimi naitwa Bwana Johnson Mahuma, nimekuwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo, hii ni mara ya pili sasa. Kwa hiyo kwa hivi sasa nagombea tena nafasi hiyo hiyo ya udiwani katika kata hii ya Murieti kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo.
Na mmejipangaje katika kampeni?
Katika kampeni tumejipanga vizuri na asilimia 100 tuna uhakika wa ushindi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunaona katika vyama vilivyopita na hasa Chama cha Mapinduzi kimekaa hapo kwa takriban miaka 25, lakini hamna chochote kilichofanyika. Matokeo yake hivi sasa ndo tunaanza kuona baada ya kusikia kama kuna kampeni wanaanza kuja na kutaka kufanya mambo mawili matatu. Tumeona kwa mfano ujenzi wa kituo cha afya. Hiyo yote inatokana na kusikia baada ya kusikia kwamba kuna kampeni na mambo mengine yanayokuja. Kwa hiyo sisi tukagundua tu kwamba hizi ni dalili za kuona kwamba kampeni zimefika ndipo wanaanza kufanya hayo, lakini miaka 25 wako hapa na hawajafanya chochote. Vile vile tumekuwa na chama cha Chadema kimekuwa hapo kama chama cha upinzani, tuliamini wao ni waaminifu na wanaweza tukawapa nafasi, tukaamini kwamba watafanya vizuri, lakini wao wameweka mtu ambaye sio makini na hatimaye akajitoa na kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Hii yote ni kuonyesha kwamba kuna madhaifu mengi ambayo tumeona kwamba wameshindwa kuyafanya, lakini kimsingi tuna mambo mengi ambayo tunataka tuwaambie wananchi ambayo chama cha ACT Wazalendo kina ilani yake na mipango yake na misingi yake, tunaweza tukawaletea wananchi na tukayafanya kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu.
Unasema kwamba mtashinda kwa asilimia 100, na chama cha ACT Wazalendo ni chama kichanga na hakijawahi kushika kwa Arusha, hamna diwani, hamna mwenyekiti, hamna nini. Kwa vigezo vipi vya kusema asilimia 100?
Kwanza nikurekebishe, katika mkoa wa Arusha tuna diwani mmoja ambaye yuko Ngorongoro, lakini katika jiji la Arusha hatuna diwani. Ila kwa nafasi hii tuliyoipata, nadhani nafasi mwafaka sasa ya ushindi, kwa sababu kwanza chama sasa hivi kina wanachama wengi, tuna watu makini na tuna wananchi wa Tanzania especially Arusha na kata ya Murieti kwa ujumla ni watu makini na wanataka mtu na si chama hivi sasa. Sababu za ushindi ni nyingi, hasa katika vipaumbele vyangu ambavyo ninavyo. Kwa mfano katika kata yetu ya Murieti tuna matatizo mengi. Tumekuwa na soko hapo ambalo limekuwa chini ya chama kilichopita cha CCM na hata hiki chama kingine kimekuja kikakuta matatizo ambayo katika soko hilo. Soko hilo ni la wananchi, lakini soko hilo limekuwa lina ujenzi wa manyumba, majengo yamejengwa katikati ya soko, kumekuwa kuna magesti mani, lakini soko hilo linatakiwa lirudi mikononi mwa wananchi ili kusudi waweze kufanya biashara zao. Hilo ni tatizo na inaonyesha kwamba tayari vyama vilivyopita vimefanya ubadhirifu na vimekuwa vikifanya hujuma katika mali na rasilimali za wananchi. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Vile vile ukiachilia mbali swala la soko, tumekuwa na matatizo mengi, hasa tatizo la maji. Kata yetu ina tatizo kubwa la maji na hilo liko wazi, na chama hiki kilichokuwepo tawala kimekaa hapo muda mrefu, lakini hili tatizo halijatatuliwa mpaka hivi sasa. Tuna matenki ambayo yanahitaji utanuzi, mabomba makubwa yanatakiwa yaletwe. Wananchi wa kata hii wanatumia maji ya kisima, kwa hiyo ni tatizo. Ukiangalia maeneo mengi maji hayafai hata kufulia wala kukunywa. Kwa hiyo shida ya maji ni tatizo kubwa. Vile vile kuna tatizo la barabara. Wanadai kwamba barabara wanazirekebisha ziko katika hali nzuri, zitafaa kwa ajili ya matumizi hasa kipindi cha mvua, lakini ukiangalia barabara hizo ni hazifai kipindi cha mvua na hata kipindi cha kawaida hazipitiki kutokana na hali yenyewe ya barabara zilivyo. Hatuna barabara hata moja ya lami katika kata yetu ya Murieti, wakati jiji la Arusha karibia kata nyingi na mitaa mingi ni ya lami, lakini kata hii imekuwa ya mwisho. Ukiangalia swala la umeme, tumeambiwa kwamba swala la umeme kila sehemu patawaka taa, lakini ukiangalia umeme ni tatizo kubwa. Hii inaitwa kata ndani ya jiji la Arusha, lakini umeme hakuna. Mazingira yake ni magumu, hasa miundombinu ya umeme kufika baadhi ya maeneo. Mpaka hivi sasa wananchi hawajapata umeme, wako katika ndani ya jiji la Arusha. Hii ni tatizo. Kwa hiyo nitakapopata nafasi hii kama mgombea wa chama cha ACT Wazalendo, na waahidi wananchi wakinipa nafasi nitapigania na nitahakikisha masuala naenda kuyapambania halmashauri na kuhakikisha wananchi wanapata vile vitu wanavyovihitaji. Pia kuna tatizo lingine kubwa sana la shule. Katika kata yetu ya Murieti hatuna shule za kutosha, tuna shule chache. Kwa hiyo ukitazama shule zenyewe hazifiki hata, sidhani kama zinafika shule tatu. Tunahitaji shule za kutosha kwa sababu population ya jiji la Arusha imehamia katika kata hii. Kwa hiyo tuna tatizo, watoto wetu wanatoka katika kata yetu wanaenda kusoma katika shule za jirani. Hili ni tatizo kubwa, lakini nadhani serikali imekuwepo kipindi cha miaka 25 wakati wakiwa na diwani wao hapa yule Ole Sekeyan, na baadaye chama cha Chadema kimeingia kimekaa na diwani wao hapo kwa takriban mwaka mmoja na karibia miaka 2, hamna chochote walichokifanya kuhusiana na shule.
Mimi nadhani nikipata nafasi hii nitahakikisha maeneo yapo, napambania na kupata shule. Hilo ni swala ambalo nahakikisha litakuwepo na nitahakikisha maeneo nitayapata kwa ajili ya ujenzi wa shule. Nitashirikiana na wananchi kuhakikisha tunachangishana au halmashauri kupambania zile pesa au vyovyote kinachoweza kupatikana kwa ajili ya ujenzi wa shule, tupate shule mbili, tatu au moja tu. Tuna shule ya msingi kwa Mlombo na shule ya sekondari kwa Mlombo. Lakini kuna tatizo lingine kubwa ambalo wananchi hivi sasa wanaona kama kuna utatuzi, lakini bado kata yetu ina tatizo la vituo vya afya. Kata yetu ina mitaa 13, lakini kituo cha afya kilikuwepo kimoja. Naona hivi sasa kuna kituo ambacho kimejitokeza kinajengwa kwa kasi kutokana na hali ya uchaguzi. Kituo hichi sisi tunafurahia kwa sababu tunahitaji maendeleo, lakini hii yote ni kwa sababu ya kampeni na mambo ya uchaguzi. Tunahitaji vituo vya afya vingefanyiwa utaratibu mapema, vingekuwepo. Lakini pia mimi nikipata nafasi hii nitahakikisha katika kata yetu, katika mitaa miwili au mitatu tunapata angalau vituo vya afya vya kutosha kusudi tuweze kubalance mitaa 13. Hivyo na population tulionayo katika jiji la Arusha, watu wataacha kutoka hapa kwenda Mount Meru au kwenda Revorosi kwa ajili ya matibabu. Saa nyingine ni usiku, akina mama wanapata shida sana, aidha katika kujifungua au mtoto amezidiwa usiku na ile upepo na baridi, hali ya Arusha inavyojulikana, kumtoa mtoto hapo kumpeleka kwa ajili ya matibabu Mount Meru au Revorosi ni mbali. Kwa hiyo tukipata, ikiwezekana, yani ingewezekana kama mimi nikipata nafasi hii nitashirikiana na mbunge aliyeko au mbunge atakaye kuwepo kuhakikisha ikiwezekana tupate hospitali ya wilaya katika kata hii, kwa sababu hii kata ni kubwa na inaongoza kwa population katika jiji la Arusha. Vile vile kuna tatizo lingine kubwa ambalo wananchi nadhani wanalitambua hilo. Hatuna kabisa soko la kisasa. Tunahitaji soko ambalo ni kubwa na la kisasa kusudi wamachinga wanaofanya kazi mabarabarani wapatiwe maeneo kule, ikiwa nimeboresha miundombinu na kuweka katika hali nzuri. Tuna tatizo lingine la stendi, hatuna stendi na kata hii daladala zote zinazotoka mjini na kutoka katika jiji la Arusha zinaelekea katika kata yetu. Kwa hiyo tunahitaji kata ambayo itakuwa ni mfano katika jiji la Arusha, lakini imekuwa kata ya mwisho na sio mfano. Nashangaa wenzangu wanadai kwamba wenyewe wanapambania maendeleo na mengineyo, lakini tumekuwa hapa, wananchi ni mashahidi kwa hili. Tumekuwa tukipigania hasa kipindi cha nyuma nilipokuwa nikigombea mwaka 2015. Nimepigania na nimehakikisha kwamba kituo cha polisi kwa kushirikiana na wananchi kinajengwa, tukipambana, tukichangishana. Leo kituo kimejengwa na kinakaribia kukamilika. Hii ni hatua nzuri. Katika mambo mengine tunayafurahia kwa kweli, kwa sababu ni maendeleo kwa ajili ya kata yetu. Lakini tuna matatizo mengi ambayo ni vipaumbele nimeyataja. Lakini yapo mengi madogo madogo ambayo yanahitaji nafasi ambayo nitayafanyia kazi endapo nitapata nafasi hii nitakapofika halmashauri, kama wananchi watanipa ridhaa. Naamini wananchi watanipa, wananitambua na wanajua uwajibikaji wangu na uchapaji wangu wa kazi kwa ajili ya kata hii. Nimekuwa nikipigania mambo mengi na nikitetea hasa mtetezi wa wananchi. Tuna masuala mengi ya mazingira na mengineyo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana kwa pamoja, tuweke kata yetu katika hali nzuri na hali ambayo inakubalika katika jiji la Arusha.
Je, ni lini mtazindua kampeni zenu kwa chama cha ACT Wazalendo?
Ya kampeni zetu wakati wote tutakufahamisha, sababu tunataka kufanya uzinduzi ambao kwa sasa hivi tunafanya kampeni, hatujasimama, tunaendelea na kampeni, lakini wakati uzinduzi utakapokuwa tayari tutakupa taarifa na tutakufahamisha juu ya hilo.
Na unadhani kwa nini unasema mtashinda kwa asilimia 100? Je, ikatokea mkashindwa itakuwaje?
Tutashinda kwa asilimia 100 kwa sababu kwanza chama cha CCM ambacho ni chama tawala kimekuwepo hapa miaka 25, hawajafanya chochote na wananchi wanaona. Leo wanarudi wanawaambia wanataka wape nafasi ya pili, warudie tena kufanya yale walioyafanya kipindi cha nyuma. Nadhani wananchi wana akili timamu. Pili, tumekuwa na chama cha Chadema, wamemweka diwani tukitegemea ni mpinzani, tukijua atafanya kweli na atafanya mambo ambayo ni ya tofauti na waliopita, lakini yeye amekuja kuwa ndio mbadhirifu na yeye amefanya mambo ya tofauti makubwa zaidi, na hatimaye kuachia hiyo nafasi tena kwenda kwenye kujiunga na CCM. Hii ni tatizo. Kwa nini kama alikuwa na nia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, basi angemuunga akiwa katika chama chake cha Chadema, kwa sababu yote ni utendaji, vyote vyama ni kuijenga Tanzania moja. Hivyo sisi tunaamini tukipata nafasi hii kupitia ACT Wazalendo, sisi ni watu makini, chama chetu ni chama makini, kina maadili na mafunzo ambayo tunayapata kwa ajili ya kuleta maendeleo na kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo hatutawaangusha wananchi, na tumeona wananchi wanaona wao wenyewe kwa mawazo yao. Sisi wasemee sana, lakini wanaona kwamba chaguo lao hivi sasa ni ACT Wazalendo.
Je, yeye ni wanachama wenu mpaka sasa kwa Arusha hapa? Mna wanachama kama wangapi hivi?
Ya katika jiji la Arusha hivi sasa tuna wanachama sio chini ya 98,000, lakini tunakoelekea nadhani tutakuwa tuna wanachama zaidi ya hapo. Lakini katika kata yangu nina wanachama takriban ninaowafahamu mimi sio chini ya 800.
Sasa 800 hao wanaweza kukushindisha kwenye kura hizi?
Ya, kwa kiukweli Watanzania hivi sasa hawahitaji chama, ila Watanzania hivi sasa wanahitaji mtu makini. Naweza nikapata kura kutoka katika vyama vingine pia, nikapata kura kwa watu ambao hawana vyama, na nikapata kura kwa vyama vya ambavyo kama Chadema, kama CCM. Cha msingi hivi sasa watu wanahitaji mtu makini ambaye atawakilisha, atafanya kitu ambacho wamemtuma.